Katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu kuna kitu ambacho sisi tumeumbwa nacho naturally kabisa, yani kwa asili, kwamba mwanadamu huwa anapenda kusifiwa, anapenda kusikilizwa, anapenda kuonekana, anapenda kuona kwamba yani watu wanamjali. Yani kuna hiyo ya kutaka hayo mambo yawe hivyo kwa kila mtu, hilo ni jambo la asili kabisa. Hali kadhalika katika watu ambao labda wako vioni, kwenye mashule au makundi yoyote ya kijamii, unaweza kujiuliza labda kwa nini watu fulani hawampendi mtu fulani, au wewe ukajisikia kwamba kwa nini watu wengi kama hawanipendi na nini, sawa. Lakini nikutoe wasiwasi, nikwambie kitu kimoja kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba kila mtu na kitu fulani very special ambacho kinaweza kufanya watu wengine wakupende wewe, wengine bila hata kujua kwa nini wanakupenda, lakini kila mtu anacho kitu fulani. Lakini kwa sababu pia tunaishi kwenye jamii ambazo huenda tangu ukiwa mdogo labda umekuwa ukiambiwa huwezi au we mjinga, huwezi kitu fulani. Kwa hiyo vile vitu vimejengeka kwenye kichwa chako kiasi kwamba hadi wewe mwenyewe umeshaamini kwamba huwezi vitu fulani. Kwa hiyo kwa kuwa unaamini hivyo tayari, ina maana hauwezi kupiga hatua kufanya vitu vyovyote ambavyo vinaweza ukajaribu at least wanajamii wengine wakakuona kwamba wewe ni mtu wa namna fulani. Sasa ikiwa wewe ndio huyu ambaye tunakuzungumzia, basi hii ni video yako. Karibu sana. Leo hii nitakueleza mambo kadhaa ambayo yanaweza yakafanya watu wengine wakaanza kukupenda, kukushirikisha kwenye mambo yao, ukawa mtu wao wa karibu, ukawa na company siku zote na ukawa unaishi kwa furaha kabisa. Karibu sana. Naam, tumerejea tena. Hii ni Success Path Network. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Wala wageni kabisa ambao wanaiona sura yangu kwa mara ya kwanza kabisa, who is this guy? Oh, this is Ezden. Okay, no problem. So welcome. Cha kwanza, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video zote ambazo zitakuwa zinatoka hapa. Na hali kadhalika ukimaliza somo hili, tafadhali rudi na rejea, tazama video nyingi sana ambazo ziko hapa, zaidi ya 200. Kuna video zote zinaelimisha, zinaelezea mambo mbalimbali kwenye maisha. Naamini kuna moja au lingine unaweza ukaokota na likakusaidia mbele au likamsaidia mtu mwingine pale ambapo utaamua kushare video zetu kwa watu hao. Usisahau kulike na kucomment ili watu waweze kuja hapa wengi zaidi na tukafanya vitu vizuri zaidi kila siku. Naam, leo hii nimesema nitaongelea point kadhaa ambazo zinaweza zikafanya watu wengine wakakupenda wewe. Yaani ukaongeza ile rate ya kupendwa na watu wengi zaidi. Unaona tuko kwenye jamii ambazo unaweza ukamwona mtu fulani kwamba kuna mtu fulani anachukuliwa namna fulani, lakini kuna jamaa fulani kila mtu anampenda huyu jamaa, sijui kwa nini. Huenda naturally tu watu wengine anakuwa kama comedian tu fulani, watu wengi wanampenda na nini na nini. Lakini vipi kwa wewe ambaye unaona yani unashindwa hiki, unashindwa kile, yani tayari wewe mwenyewe umeshaanza kuwa, yani wewe mwenyewe pia unajirudisha nyuma kuona kwamba mimi watu hawanipendi tu, sijui labda kwa kuwa mimi siwezi kitu fulani, kwa kuwa mimi siwezi kitu fulani. Ukizungumza, ukiwa na kauli nyingi za kujiambia wewe mwenyewe kwamba huwezi kitu fulani, then maisha yanakutengenezea mazingira, unakuwa kile ambacho unakifikiria au kile ambacho unakisema mara nyingi kuhusu wewe. Lakini ukiniuliza mimi, binadamu sio kama mti kwamba huu mti wa mpera kwa hiyo utaendelea kuotesha mapera tu kila siku. No, mwanadamu anaweza akabadilika akiamua yeye mwenyewe, akawa mtu wa namna nyingine, akawa mtu wa namna fulani, akawa mtu wa namna fulani, akawa mtu mwenye vipawa fulani, vitu vingi sana ndani yake. So tuangalie mambo ambayo nimeandaa leo hii. Jambo la kwanza kabisa ambalo utatakiwa kulifanya ni kuhakikisha unaanza kuwaita watu, address watu kwa majina yao. Yaani anza kuwaita watu kwa majina yao wenyewe, sawa? Na hili ni jambo moja kabisa la kwanza ambalo hutakiwi kusahau kulikumbuka, sawa? Kwa hiyo usilisahau, hili jambo unatakiwa ulikumbuke sana. Nakupa mfano, juzi nikawa namtumia, kuna watu wale ambao wananunua vitabu kupitia vitabu tunaviuza hapa kwenye Success Path Network. So kuna kijana wetu ambaye huwa anafanya delivery, anaitwa Ali. So Ali kila akinitumia message ananiandikia kaka Ezden Jumanne, kaka Ezden Jumanne, nimepokea list ya hii mpya, kaka Ezden Jumanne. So nikawa naongea na rafiki yangu Mashmak Mohamed. Nikamwambia Mashmak, huyu jamaa bana, kila akiniandikia message ananiita majina yote mawili, yani najisikia kama niko shuleni. Lakini it was something ambayo siioni kwa watu wengi. Mtu anaweza kumwambia bana Ezden message ya kwanza, lakini message 7 zote zinazoendelea huku asikuite jina lolote. Mashmak akaniambia lakini sasa hiyo ni nzuri sana na ndio inatakiwa katika kujenga mahusiano mazuri. Mtu anakuweka karibu zaidi anavyofanya hivyo. This is exactly what it is. Kwa sababu pia hata leo nikaa nasoma kuhusiana na somo hili. Kuna watu wameniletea haya mashtaka, watu kama wawili watatu, wameniambia bana bro, mimi naona kama watu hawanikubali, yani hata nikijaribu kufanya hiki, naona hivi. Nikamwambia okay, subiri, nitatengeneza somo zuri ambalo litakuwa linaongelea namna gani unaweza kufanya watu wengine wakupende. Kwa hiyo jambo la kwanza, hakikisha unawa-address watu kwa majina yao. Yani waite watu kwa majina yao, kwa sababu jina la mtu kwa mtu ni kila kitu. Yani anapenda sana akiitwa hivyo, kama hata kwenye watu wengi Bwana Mashmak, anaona mmoja wao wananijua, kumbe wananijua. Yaani kuna kitu kijihali fulani. Kwa hiyo ukiendelea hivi kwa muda mrefu, ina maana utaanza kuona kwamba utaanza kutengeneza marafiki naturally. Watu wengi wataanza kuwa wanakupenda taratibu kwa sababu wanaona kwamba wewe unawatambua. Hicho ndio hasa nilikuwa nakusudia. Na jambo la pili ambalo unaweza ukalifanya na kwa asili kabisa likaongeza hali yako ya kupendwa na watu wengine, unatakiwa kuwa makini lakini sana kwenye hili. Niseme hii warning kabisa kwamba toa sifa zinazostahili au toa sifa watu wanazostahili. It's okay kuwasifia watu, either ukiona mtu kaja labda amependeza sana siku hiyo ukamwambia, bwana umependeza, ya bwana kiatu chako kizuri, shati lako zuri bana, bwana umependeza, au kitu fulani unamsifia, compliments. Sasa hakikisha compliment unazotoa ziwe ni authentic, yani zile hasa zinazostahili. Kuna watu wengine akishajua kwamba kutoa sifa ni kitu kizuri, sasa yani watu wanafanya mpaka inazidi, yani they overdo it, wanafanya mpaka inapitiliza kiasi kwamba inakuwa sasa kama kero, au ile sifa ambayo unampa mtu, mtu anagundua kwamba yani hii sifa yani mbona kama tena. Mashmak, sikiza, kuna siku fulani tulikuwa tunaongea jambo tukasema kuhusu mtu akikusifia katika this age kitu fulani, unaona kama anakukejeli. Yaani kumbushe.
Kuna umri fulani mtu akikwambia una akili inakuwa sifa nzuri, lakini inakuwa kama vile anakuambia huna akili.
Yeah. Yes, fikiria kwa mfano mtu akwambie kwamba asante sana kwa kunikumbusha. Fikiria kwa mfano mimi labda sasa hivi katika umri huu, afu mtu anakuja kuniambia, brother una akili sana. Unaona maisha nini wewe? Yaani inaweza ni sifa nzuri, lakini kutokana labda na level yangu na umri wangu na mambo ninayofanya, always yanatumia akili, au hata ile jambo ambalo hata mtu ambaye hana akili angeweza kulifanya vizuri, lakini kutokana na jambo tu fulani fanya akamwambia, brother una akili sana. Ina maana pale unakuwa kama unamkejeli mtu. Kwa hiyo hakikisha sifa unazozitoa ziwe ni authentic, sifa halisi, zile sifa ambazo kweli mtu anastahili kupewa, na hata ukisema ya kweli, kwa sababu kumbuka mtu anajifahamu vizuri yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukinikejeli najua, ukiniambia ukweli najua. Chukua hiyo. Na jambo lingine ambalo linaweza likakuweka karibu zaidi na watu na likafanya wale watu wakawa wanakupenda zaidi, wakakuweka karibu zaidi, ukionyesha kwamba na ukiwa exactly unaweka muda, unatenga muda kwa ajili ya hao ambao unataka wawe marafiki zako. Yaani kwamba uwe ni mtu ambaye una muda na watu. Kwa hiyo mara zote unakuwa pamoja nao, sana sana labda kwenye majambo yao, mambo yao ambayo yanahitaji labda ushirikiano fulani, au watu wanafanya vitu fulani, au kwenye vile vitu ambavyo wao wanavivalue, yani wanavithamini, ni vitu vyao ambavyo vina maana kubwa sana kwenye maisha yao. Lazima uhakikishe kwamba unashiriki au unaonyesha ushirikiano wa namna fulani, kwa sababu kupitia kufanya vile moja kwa moja itaanza kuonesha kwamba wewe ni mwenzao. Na hiki ni kitu ambacho unatakiwa kukifanya mara nyingi. Kwa nini? Kwa sababu I do believe kwamba the secret lies in repetition, kwamba siri ipo kwenye marudio. The more you do it, the more they recognize you. Vile utakavyokuwa unafanya mara kwa mara ndivyo ambavyo watakuwa wanakutambua, na wanapokutambua moja kwa moja wataanza kukuwekea consideration kwamba oh, unaweza ukashangaa siku moja wakakupigia simu, bana brother, hey, tuna jambo fulani pale, unaweza kuungana na sisi leo, ujumuike na sisi, kuna jambo fulani tufanye. Sasa okay, siri imeanza kufanya kazi. Kwa hiyo chukua hilo pia. Hakikisha sana kwamba unakuwa mwepesi wa kutenga muda na kushiriki kwenye mambo ya wengine, wale ambao ungependa uwe nao karibu pia. Sawa sawa, ni jambo zuri sana hata kijamii, jamii inayotuzunguka sisi, jamii tunatakiwa tuishi kwa umoja. Kwa hiyo usiwe mtu wa kujitenga. Ukijitenga umeshajitenga wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndo baadaye utaanza kulalamika kwamba mbona watu hawakupendi au una watu, kwa sababu wewe mwenyewe ndio wa kwanza kujifungia kwenye box. Kwa hiyo toka kwenye box, mingle with other people. Na jambo la nne ambalo linaweza kufanya watu wakakupenda zaidi, yani utakapokuwa si mtu mwenye kupenda kuweka majivuno zaidi mbele na kupenda labda kila wakati mkikaa wewe unataka ujiongelee namna gani wewe ulivyo bora zaidi kwenye mambo fulani, au namna gani wewe muda fulani uli accomplish vitu fulani. Fine, kuna muda unaweza ukaongelea, lakini inategemea na context, kwa maana kwamba nini kilikuwa kinazungumzwa kwa wakati huo, na labda ilibidi iwe hivyo kwamba kweli niliwahi kufanya kitu fulani, lakini ukiisema katika kawaida inakuwa it's okay. Ila kuna mtu ambaye yani huwa hamwezi mkaongea story 3 4 bila yeye kuanza kujisemea kwamba yeye ni wa namna fulani, labda yeye ni wa namna fulani. Sasa ninachokisema ni kwamba ukifanya jambo hili nitakalolisema sasa hivi, watu wengi sana watakuwa wanakupenda. Sikia, yani uwe mwepesi wa kuweza hata kuongelea mambo yako kadhaa ambayo ulifeli au ulikosea nyakati fulani kwenye maisha. People wanna see the more human side of you.
Watu wanataka sana waone ule upande wa kibinadamu wa mtu ambaye wako naye karibu. Sio, unajua ukiwa unaleta yale mambo ya kujisifia sifia kila wakati, moja kwa moja huwa ina cut off, yani inawaondoa, inawatoa kwenye mood kabisa, yani kwamba huyu anapenda, analeta majigambo na nini. Kwa mfano fikiria mwanadamu yoyote, nilivyoanza mwanzo nimesema kabisa pale kwamba tumeumbwa na kitu fulani hivi kinachofanya sisi yani tupende kusifiwa, tunapenda kuonekana, tunapenda nini. Kwa hiyo wewe ukiwa kwamba unakaa mstari wa mbele sana, unaonyesha unapenda kujisifia, majigambo mengi, ina maana watu wengi hawatakupenda, wataanza kukuweka kushoto. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unaongea, unachanganya story, alafu pia ukawi kujitolea mfano wewe mwenyewe, bwana, kwa mfano wakati fulani mimi ilikuwa hivi na hivi, ukawasimulia kitu ambacho wewe ulifeli au ulikosea kwenye maisha, wanacheka kile kitendo cha kucheka, yani mna connect zaidi na watakuwa wanakuona ni mtu ambaye you are an easy going person, mtu ambaye unaeleweka, ni rahisi kuelewana naye, haujisikii kunata au kueleza matatizo yako fulani yaliyotokea, kwa sababu huenda katika hayo wengine wakajifunza kitu fulani. Kwa hiyo chukua hiyo point, ni kwamba uwe mwepesi tu wa kuongelea nyakati ambazo uliwahi kufeli au uliwahi kushindwa vitu fulani kwenye maisha. Ni vitu vya kawaida kabisa, na itakuwa inaonyesha kwamba yani wewe you are being real, you are being real, au you fake kitu fulani kutaka kwamba watu waone tu upande fulani kuhusu wewe, lakini upande mwingine hutaki kuwaonesha. If you do that, matokeo ni makubwa sana. Na jambo la tano ambalo linaweza kukusogeza karibu zaidi na watu wengi na matokeo yakawa ni kukupenda, ni ukiwa mtu ambaye mwenye mtazamo chanya. Mara nyingi sisi katika Uislamu mara nyingi tunaambiwa kwamba umtafutie udhuru ndugu yako Muislamu pale ambapo unakuwa umelisikia jambo baya kuhusu yeye. Yaani kwamba labda umesikia watu wanamuongelea mtu fulani vibaya, au umesikia kitu fulani kibaya kinasemwa, kimevuma, watu wanaposti nini. Yaani wewe kabla haujaanza na wewe kuungana na wao kwanza kukomenti, bwana mimi nilijua ndo alivyo, sio? Yaani cha kwanza tafuta yani zaidi hata ya mara 70 ya namna za kumtetea. Yaani kwamba lakini bwana uwezo, huenda labda ilikuwa kitu fulani, labda huenda siku ilikuwa hivi na hivi, huenda ilikuwa hivi na hivi, sawa. Yaani ukiwa hivi ni kwamba hii ni tabia nzuri sana, kwa sababu kuna usemi fulani unasema kwamba let people save their faces, yani kwamba waache watu wafiche aibu zao, yani wewe kuwa sehemu ya kustiri aibu za watu wengine, sawa sawa. Kwa hiyo unapokuwa katika jamii fulani afu utakuwa mwepesi wa kuongea mambo ya watu, wa kusema sana mambo ya watu, bila shaka yule unayemsimulia atajua kabisa kwamba ukiondoka kaenda kuongea na mtu mwingine, huenda pia unamsimulia huyo mtu mwingine kuhusu yeye, kwamba ulikuwaje mwepesi kunieleza mimi kuhusu mtu mwingine, sawa sawa. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufahamu hapa ni kwamba kuwa ni mtu mwenye positive attitude, mtazamo chanya sana wa mambo mengi, kwamba mtu atakileta jambo fulani, lakini inaweza kuwa hivi na hivi. Tusiwe watu wa kujaji haraka, tusiwe watu wa kuchukulia mitazamo hasi, mambo mabaya ndio kuyazungumza zaidi. Watu wataanza kupenda zaidi kwa sababu ya vile ulivyo positive, na amini usiamini, watu wengi sana watapenda wewe uwe kampani yao, kwa sababu unaweza ukawafaa sana hata kwa ushauri na nini. Wakati mwingine mtu amepatwa na majanga fulani kwenye maisha, lakini akija kuongea na mtu fulani, yule mtu bana hilo bana ni bonge la tatizo, hata si unakumbuka mtu fulani aliwahi kuwa nini hivyo hivyo, yani wewe jiandae tu hapo sijui. Lakini ukiwa na mtu ambaye ni very positive, anaweza akakueleza kitu ambacho ukaona hata nilikuwa nafikiri ni tatizo kubwa sana, kumbe sio tatizo. Wakati mwingine linaweza kuwa tatizo, ila kutegemea utaongea na nani na atakwambia nini, ule uzito wa tatizo unapungua kabisa, na unajikuta unapumua, yani unaweza ukaishi tena vizuri, na mambo yakaenda yakaisha wenyewe, kwa sababu wakati mwingine matatizo tunayofikiria kuwa matatizo huenda hata sio matatizo, ila ni matatizo kwenye akili zetu tu. Kwa hiyo chukua hilo, watu wakupende zaidi, kuwa mtu mwenye mtazamo chanya zaidi. Na jambo la sita na la mwisho ambalo unaweza likafanya watu wakapenda kukuweka karibu na kukupenda zaidi, ukawa katika watu wanaowapenda na kupenda kutumia nao muda mwingi zaidi, ni kwamba unapokuwa msikilizaji mzuri, yani kuwa msikilizaji mzuri zaidi na uwape nafasi watu wengine waongee zaidi kuhusu wao na wajiongelee kuhusu wao. Mwanzo kwa nimeanza nimesema sasa kwamba sisi tumeumbwa na kitu fulani ndani yetu ambacho kinafanya tunataka kusikilizwa, tunataka kupendwa, tunataka kuthaminiwa, tunataka kusikilizwa, na pia tuna kitu fulani tunapenda sana kujiongelea. Sawa? Sasa kisaikolojia, wewe ukishakuwa umeelewa hili jambo kwamba watu kawaida wanapenda kujiongelea, ukiwa unazungumza na mtu, mpe sana nafasi ajizungumzie yeye, mpe sana nafasi azungumze yeye, mpe nafasi. Na kama wewe ni mtu ambaye ukikaa unapenda bwana mimi bwana unajua mwana fulani iko hivi na hivi, mwanangu mwenye ikaa hivi na hivi na hivi, kama unapenda sana wewe kujizungumzia, basi naomba ufahamu kwamba wakati ukiwa unajizungumzia sana, the other person anayekusikiliza huwa yani anatamani tu umalize ili na yeye aanze kueleza story yake. Lakini sasa unakuta unakula time yote yani.
Kwa hiyo watu wengi wanaweza kukupenda zaidi na ukawa sehemu yao ukiwa ni mtu mwenye kusikiliza pia. Kila inapokuja nafasi ya kuongelea jambo la kusikiliza zaidi kuliko kuongea, hupenda kuitumia misemo hii miwili, na hata leo naomba niiseme tena kwamba when you listen you are giving yourself a chance to learn something new. Unaposikiliza unajipatia nafasi ya kujifunza zaidi. But when you speak you are only repeating what you already know. Lakini unapozungumza unakuwa unarudia tu kile ambacho wewe unakijua tayari. Na pia ile siri, jamani, tuendelee kukumbushana. Siri ya kuwa na masikio mawili na mdomo mmoja ni kwamba tunatakiwa tusikilize mara mbili, tuongee mara moja. Listen twice, speak once. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Nimekupatia mambo 6 ambayo yanaweza yakafanya watu wakupende zaidi katika jamii unayoishi. Niambie lipi ambao wewe limekugusa, na je, tukiacha hayo 6, yapi mengine ambayo wewe unayafahamu na mimi naomba nijifunze kutoka kwako, na wengine watakaosoma comments pia wajifunze kutoka kwako. Tuandikie hapo chini kwenye comments, tayapitia yote, nitafurahi sana nitakapokutana nayo. Na ikiwa unahitaji vitabu vyovyote pia, tafadhali soma comment ya kwanza kabisa, au kwenye description kutakuwa kuna namba inaelekeza utaratibu jinsi gani unaweza ukapata. Tuendelee kusoma. Kumbuka kusoma ni kitu ambacho kinaweza kukuokoa zaidi. Kusoma ni ukombozi binafsi, itakutoa kwenye mambo mengi sana ambayo aidha ulikuwa huyajui au ulikuwa umefungwa kutokana na jamii uliyotokea, labda na mambo ambayo umeishi around na watu wengi, lakini ukianza kusoma utaanza kupata mitazamo mingi tofauti ambayo itakusaidia sana katika maisha yako. Hii ni Success Path Network. Till next time, tunasema each one teach one.